Hudson Taylor, mwanzilishi wa misheni ya China Inland katika miaka ya 1800, alikuwa mtu wa imani ambaye Mungu alimtumia kwa njia kubwa. Lakini Hudson Taylor aliwahi kuandika hivi: Mungu alichagua mimi kwa sababu nilikuwa dhaifu vya kutosha. Aliwafundisha watu kuwa kimya na mdogo vya kutosha, na kisha anamtumika. Unajua, nadhani Mkristo wa kawaida leo mara nyingi anakatishwa tamaa kwa sababu hawaoni kama wao ni aina ya Mkristo ambaye Mungu anaweza kumtumia. Hawana nguvu za kutosha au ukubwa wa kutosha. Nataka ufuate nami kupitia kitabu cha Waamuzi, tunapomwona Mungu akimwinua mwamuzi mmoja baada ya mwingine, na wote walikuwa na hiki kama kitu cha kawaida. Walikuwa watumishi wa kawaida wasiotarajiwa, lakini walikuwa tu tayari kutumika na Mungu. Sasa unapofikiria kuhusu mwamuzi wa Agano la Kale, usifikirie mwamuzi wa mahakamani aliyevaa koti refu jeusi na ambaye ni kimya na mwenye huzuni. Hapana, wao ni kama wapanda farasi wanaingia mjini wakiwa na bunduki sita. Kazi yao kuu ni kuwakomboa watu kutoka kwa maadui zao, na itahitaji ujasiri mkubwa. Sasa tunapofika sura ya 3, tunakutana na mzunguko huu unaojirudia ambao tutauona katika kitabu chote. Kila mzunguko unafuata mwelekeo wa dhambi na dhuluma, kisha toba na kisha ukombozi. Sasa hapa katika mstari wa 7 tunasoma, na watu wa Israeli walifanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, na walimsahau Bwana Mungu wao, na wakawatumikia Baali na Ashera. Hivyo hasira ya Bwana iliwaka dhidi ya Israeli, na aliwauza mikononi mwa Kushan-Rishathaim mfalme wa Mesopotamia. Sasa katika kikao chetu cha mwisho nilielezea kwamba Baali alikuwa mungu mkuu wa Wakanaani. Jina lake linamaanisha tu Bwana, lakini yeye si Bwana kabisa. Katika sura ya 2 mke wa Baali anaonekana. Yeye ni Asheroth, na hapa katika Waamuzi 3 sasa tunapewa mke mwingine, Ashera au Ashera, mungu mwingine wa kipagani. Ilidhaniwa kwamba Baali na Ashera wangehusika kimapenzi na yeye angezaa majira ya masika. Alikuwa akiwakilishwa na nguzo iliyochongwa iliyosimama kando ya madhabahu ya Baali. Hivyo kila wakati unaposoma katika Biblia kwamba watu wa Mungu walikata Ashera, wanakata tu hizi nguzo za mbao. Israeli sasa katika hatua hii imejihusisha na desturi za hekalu za uasherati zinazofuatana na dini hii ya Baali. Na hivyo Mungu anawatia mikononi mwa mfalme wa Mesopotamia. Tunasemwa hapa kwamba anatawala juu yao kwa miaka 8. Jina lake ni Kushan na ameambatanishwa na jina lake la utani Rishathaim, ambalo linamaanisha uovu mara mbili. Hiyo ni vipi kwa jina la utani? Uovu mara mbili. Kweli yeye ni uovu mara mbili. Baada ya miaka 8 ya dhuluma, Waisraeli hatimaye wanalia kwa Mungu kwa toba, na Bwana anajibu kwa kuwapa mwamuzi. Mstari wa 9 unatuambia kwamba yeye ni Othniel, mwana wa mdogo wa mfalme Caleb. Mstari wa 10 unatuambia kwamba roho ya Bwana ilikuwa juu yake. Alitoka vitani na Bwana alimkabidhi Kushan-Rishathaim mfalme wa Mesopotamia mikononi mwake. Mstari wa 11 unasema Israeli walikuwa na pumziko kwa miaka 40. Sasa tumeshaonana na Othniel kabla katika maandiko, nyuma katika Yoshua sura ya 15 na Waamuzi sura ya 1. Anasifiwa kama askari mwenye ujasiri na mwaminifu. Na kwa ukweli huyo ndicho aina ya mwanaume ungemtarajia Mungu amtumie, sivyo? Ana asili sahihi ya familia. Yeye ni jamaa wa Caleb. Yeye ni jasiri. Ana uhusiano wote sahihi. Sikiliza, hebu nikueleze, Mungu anaweza kutumia watu kama hao. Labda wewe ni kama hivyo. Usinyamaze kwa sababu ya ukosoaji kwamba unatumika na Mungu kwa sababu una uhusiano mzuri. Labda umetoka katika familia ya kiungu. Unapaswa kuwapuuza wale wakosoaji na uendelee kusonga mbele. Usiwe mkubwa sana kwa breeches zako pia. Usijivunie na kujitegemea kwa sababu ya ukoo wako. Mungu hakutumi kwa sababu ya uhusiano wako. Anakutumia kwa sababu ya kujitolea kwako. Sasa, baada ya kifo cha Othniel, unapata mzunguko ule ule. Ukianza tena hapa katika mstari wa 12.
Na watu wa Israeli walifanya tena yaliyo mabaya machoni pa Bwana, na Bwana akamthibitisha Egloni mfalme wa Moabu dhidi ya Israeli, kwa sababu walifanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Wakati huu mtu mbaya ni mfalme wa Moabu. Amechukua miliki ya Yeriko inayoitwa hapa katika mstari wa 13 jiji la mitende. Amekuwa akitesa Israeli sasa kwa miaka 18 iliyopita. Na hatimaye Israeli inalia kwa Mungu kwa toba, na mstari wa 15 unatuambia Bwana alimweka kwao mkombozi. Jina lake lilikuwa Ehud. Sasa tunaambiwa yeye ni Mbenjamini. Hadi sasa kabila la Benjamini kwa kweli halijatoa chochote cha kishujaa. Kwa kweli kabila hili limekosa kuwafukuza maadui katika eneo lao kulingana na Waamuzi sura ya 1. Hivyo inaonekana kuwa si rahisi kwamba shujaa wa kitaifa atatokea kutoka kabila la Benjamini. Pia tunaambiwa hapa katika mstari wa 15 kwamba Ehud ni mkono wa kushoto. Neno la Kiebrania lililotafsiriwa kutumia mkono wa kushoto ni neno lenye mchanganyiko ambalo kwa hakika linamaanisha kuwa na kasoro katika mkono wa kulia. Angalia, Ehud alikuwa mkono wa kushoto kwa sababu kwa wazi alikuwa na ulemavu katika mkono wake wa kulia. Hatupewi maelezo yoyote kuhusu ulemavu wake, jinsi ulianza, kwa nini alikuwa nayo. Lakini tunaambiwa hapa kwamba Ehudi anatoka kwenda kukutana na mfalme adui huyu, na mstari wa 16 unasema Ehudi alijifanyia upanga wenye makali wili, naye akaufunga kwenye paja lake la kuume chini ya nguo zake. Ehud hapa anakamilisha kazi yake, tunaambiwa anamua Egloni wakati wawili hao wako peke yao. Na kisha Ehud anaongoza watu wa Israeli kuandamana dhidi ya ufalme huu, ufalme wa Moabu. Na tunaambiwa kwamba Israeli itapata tena ushindi, uhuru wao. Kwa kweli, mstari wa 30 unasema Moabu ilitawaliwa siku hiyo chini ya mkono wa Israeli na nchi ilipata pumziko kwa miaka 80. Sasa usikose hii. Ehud hakuwa na uhusiano wa familia. Alikuwa anakuja kutoka kabila lisilo sahihi. Hakuwa na uzoefu wowote. Alikuwa na ulemavu wa kimwili kwa namna fulani, lakini Mungu alimtumia pia na akawaokoa watu wa Mungu. Najiuliza mpenzi, je, una sababu ya kujitetea? Ni nini kuhusu wewe mwenyewe kinachokuhakikishia kwamba Mungu hatakutumia? Sasa nataka ukumbuke huyu hakimu wa mkono wa kushoto na ujitolee kwa Mungu uwezo wako wote na ulemavu wako wote. Wape Mungu na uwape kwake kwa ajili ya huduma yake. Sasa kuna hakimu mmoja zaidi ambaye nataka kuzungumzia hapa katika sura ya 3 mstari wa 31. Shamga mwana wa Anath aliyeua Wafilisti 600 kwa kutumia mkuki wa ng'ombe na pia aliokoa Israeli. Tuna mstari mmoja tu kuhusu hakimu huyu, lakini mstari huu mmoja umejaa vidokezo kuhusu mtu huyu wa kipekee. Kidokezo cha kwanza ni jina lake Shamga. Hiyo si jina la Kiebrania. Hakuwa amezaa katika familia ya Kiyahudi. Kwa kweli jina la baba yake hapa ni Anath, ambalo lilikuwa jina la mungu wa Kikanaani kuhusu ngono na vita. Familia ya Shamga na baba yake waziwazi walikuwa sehemu ya ulimwengu wa Kikanaani wa ibada ya sanamu. Kidokezo kingine kinachotolewa kwetu hapa kuhusu yeye ni silaha anayotumia kuua Wafilisti 600. Ni mkuki wa ng'ombe. Sasa hiyo ilikuwa fimbo ndefu ya mbao yenye ncha ya chuma upande mmoja ambayo iliwachochea ng'ombe waliokuwa wakivuta plau, na upande mwingine ilikuwa na kidokezo chenye makali kilichotumika kwa kusafisha jende hilo. Hii ilikuwa chombo cha kawaida kilichotumiwa na wakulima katika siku hizo. Hivyo waziwazi Shamga ni mkulima wa kawaida wa Kikanaani. Kwa namna fulani, mahali fulani, katika wakati fulani aligeuka kwa Mungu wa Israeli. Mahali fulani katika safari hii, ukweli wa Mungu ulifika moyoni mwa mvulana huyu wa shamba. Alikulia katika nyumba ya wasioamini wa pagani na anaacha ulimwengu huu wa Kikanaani nyuma yake na anaanza kuishi tofauti na jina lake. Anakuwa hakimu mwaminifu katika Israeli. Wapenzi, hebu nikukumbushe, Mungu hategemei ukoo wako au nafasi yako. Hajakusubiri Uwe na nguvu zaidi au uwe na akili zaidi. Hizo ni baraka ambazo Mungu anaweza kuzitumia, lakini Mungu hataegemea wasifu wako. Anatafuta watu kama Hudson Taylor, watu ambao ni wanyonge vya kutosha na wadogo vya kutosha kumtegemea yeye peke yake. Mara nyingi mimi hufikiria maneno ya Martin Luther, mwanamatengenezo, ambaye alisema Mungu aliumba ulimwengu bila kitu, na kadri tunavyokuwa hakuna, anaweza kuumba kitu kutoka kwetu pia. Vizuri, hadi safari yetu inayofuata ianze. Neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.